Asubuhi na mapema, maafisa wa polisi walifika katika nyumba hii iliyoko mtaani Membley, Ruiru baada ya kupata fununu kuhusu kilichokuwa humu ndani. Vifaa vya Kenya Power vilivyopangwa kusafirishwa hadi Loiyangalani, Turkana viliibiwa na kufichwa katika nyumba hii. Vifaa hivyo ni nyaya za stima, vigingi vya stima pamoja na transforma.
The owner of the truck dropping or taking the material to Multi somewhere on the road, somewhere on the way, it was diverted to other areas. And then there was no communication between the owner of the material and the person delivering the material. And the other gentleman who was claiming that the vehicle had mechanical problem somewhere in Nyahururu could not be traced, and his phone was switched off.
Mshukiwa mkuu ni mmiliki wa nyumba hii Joseph Kihara, ambaye ni mkandarasi wa kampuni ya Kenya Power. Alikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Ruiru baada ya kusakwa kwa muda mrefu.
He is not our worker. We have not contracted him. And to us, he is a stranger. And we are going to inquire into how he came into possession of these materials.
Kampuni ya Kenya Power imekuwa ikikadiria hasara kutokana na wizi wa vifaa vya stima. Mwaka jana Kenya Power ilipoteza shilingi milioni 19 baada ya transforma 38 kuibiwa. Helen Aura, NTV.